Yes, bana mtazamaji wa Cawabe Media, bado tuko maeneo ya hapa sokoni ambapo imetokea kadhia ya kuungua kwa soko kuu la Kawe, na niko na miongoni mwa watu ambao wako maeneo haya ambao wameweza kulishuhudia tukio hili. Kama ambavyo unaweza kusikia ni baadhi ya mambo haya ambayo yanaendelea kutokea hapa. Mama, tuzungumze kidogo dadangu. Pole pole kwa hiki ambacho kimetokea dadangu. Yes bana, bado watu hawaelewi, bado vitu vinatokea ni vingi hapa, ndio maana unaona hakuna utulivu. Yes, ikiwa soko linaendelea kuungua, lakini utulivu unakosekana kama ambavyo unaweza kusikia baadhi ya vitu vikiwa vina pop up, vinalipuka maeneo haya. Niko na mama yangu hapa, labda naye nizungumze naye mawili matatu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwa hiki ambacho kimetokea mama.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao labda walikuwa ni wana vitu vyao ambao vinateketea hapa.
Hapana, sisi ni mashuhuda tuliokuja kushuhudia tukio hili. Tuliposikia likatuingia moyoni, ikabidi tuje tushuhudie.
Labda tangu ufike umeshapata kuuliza labda kadhia hii imetokana, chanzo chake moto ni nini?
Tunasikia tu tetesi za juu kwamba sijui gesi sijui imelipuka, kwa uhakika zaidi hatuna. Sisi tumelisikia usiku, hatujajua limeanza saa ngapi.
Bana sawa, poleni sana.
Asante na wewe.
Haya, mtazamaji wa Cawabe Media, hapa ni maeneo ya Kawe kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba kuna tukio limetokea ama niseme kadhia baada ya soko kuu la Kawe kuteketea kwa moto kama ambavyo unaona kwa hivi sasa. Na hapa tunakuwa tunazungumza na wadau mbalimbali kuwahoji labda huenda wanafahamu chanzo cha tukio hili ni kitu gani. Ngoja nijaribu kuzungumza na anko wangu. Anko, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema bana, poleni sana kwa hiki ambacho kimetokea hivi sasa.
Hapa tushapoa ndugu yangu, tumepoa bwana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao kuna mali zao zinateketea.
Mimi ni miongoni mwa biashara hapa. Mwenyewe mali zangu zimeungua hapa, ni vitanda vitanda na matunda matunda hapa vitanda, na nilikuwa na mzigo wa kuni hapa mwingi tu.
Ndio.
Nao pia umeungua wote.
Pole sana anko.
Ashapoa sana.
Labda chanzo cha moto huu mmeweza kuuliza pia?
Sijajua bado, ni kadari ya Allah, tunasema tukubaliane na Mwenyezi Mungu, akipanga anapanga. Mungu akiamua kukupa anakupa, akiamua kuchukua anachukua tu. Hapa ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hatujui Mungu mwenyewe ndo amepanga hivyo.
Taarifa hizi umezipata muda gani ama umesikia kwamba moto ulianza saa ngapi?
Ai, mimi kwa sababu nyumbani kwangu na hapa sio mbali. Niliposikia tu bwana mabanda yenu yanaungua, mimi nikaja hapa moja kwa moja kutoka nyumbani kuja hapa.
Na ulivyofika labda ukakuta zimamoto wamefika muda gani hapa?
Za moto wamefika tu, sema moto kwa ushaanza kutanda. Alafu gari zilikuwa chache.
Lakini waliwahi kabisa vizuri.
Hajawahi. Kwa sababu moto kwa ushaanza kuunguza. Wakaja na gari la kwanza, gari moja.
Ndio.
Sasa hivi kuja gari nyingine ya pili, nyingine imeenda kufuata maji, maji yameisha. Kwa hiyo nyingine inakuja. Jihada hapa ni Mwenyezi Mungu, tunamsubiria kudura zake Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kuzima moto huo. Kwa sababu binadamu hatuwezi kuzika, Mwenyezi Mungu ataweza kutuzimia moto huu. Kikubwa na hapa kikubwa ni hicho tu, hasara nyingi kwa watu. Kuna watu wamepoteza mali zao nyingi, kuna mabegi, kuna viatu, kuna michele, kuna nguo hapo, watu kibao kuna mali zao hapo.
Ndio.
Zimeteketea zote, hawajaokoa hata kidogo. Yaani hapo wakati hawajaokoa hata kidogo.
Ndio.
Mali zimeungua. Mimi mwanangu ndio nimeungua, vitanda vimeungua, vitanda na
Na hakuna hata kimoja umekiokoa.
hakuna hata kimoja kilichokiokoa.
Na umepoteza, ukiangalia mali zako ilikuwa na thamani kama bei gani?
Nafika hata 800,000 milioni nafika, kwa sababu ni mzigo mkubwa tu hapo wa kuni na vitanda.
Ndio. Ndio.
Vitanda vya shamba, unajua vya mkata vilikuwa nyuma huko.
Pole sana baba.
Ashapoa ndugu.
Sasa bana, huyo ni miongoni mwa watu ambao wameunguliwa na baadhi ya mali zao, na kama ambavyo umemsikia amesema takribani pesa sio pungua 800,000 hadi milioni ameweza kuipoteza na anaitizama ikiwa inateketea na moto. Tuko maeneo ya Kawe, soko kuu la Kawe linateketea kwa moto kwa hivi sasa majira ya saa 6 na kwenda saa 7. Ungana nasi Cawabe Media, tutakuwa tunakujuza taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea hivi sasa kutoka hapa Kawe. Bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, kama ambavyo unaona nyuma yangu ni baadhi ya watu ambao wako hapa maeneo ya soko kuu la Kawe, na nyuma ni soko jinsi ambavyo inaendelea kuteketea kama ambavyo unaweza ukaona maeneo haya ya soko kuu la Kawe. Tuko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Fire wakiwa bado wanaendelea kufanya wokovu huo. Hii ni gari la tatu limekuja hivi sasa baada ya gari la kwanza kuisha maji, la pili na hili la tatu limekuja kuhakikisha kwamba wanaweka kila kitu kinakuwa sawa. Na hawa ni baadhi ya mashuhuda ambao wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni kadhia ambayo imetokea kwa wakati huu majira ya saa 6 inakwenda saa 7 hii. Moto ukiwa unateketeza soko kuu la Kawe majira ya saa 7 hivi sasa, na zimamoto kama ambavyo unaona mbele kule wakiwa wanaendelea kufanya ya kwao na mashuhuda mbalimbali wakiwa wako hapa. Labda tutafute baadhi ya mashuhuda ambao labda walikuwepo mwanzo tukio wakati linaanza, kama wanaweza wakatoa mawili matatu tukawasikia. Ango, vipi? Karibu tuzungumze kidogo. Kama ambavyo unaelewa sehemu kama hii kila mmoja na ghadhabu yake. Wengine wanashindwa kuzungumza, wengine wanashindwa kuzungumza kama ambavyo unaona.
Muda huu soko lilikuwa linateketea majira haya. Mzee, naomba tuzungumze kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea hivi sasa. Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema kaka.
Geukia kidogo huko, watazamaji wanaweza kukuona. Labda wakati cha moto unatokea, chanzo chake ni nini, ilikuwa muda gani?
Sitofahamu kwa sababu mimi mwenyewe nimefika muda si mrefu. Na nikiangalia limeanzia upande wa buchani kule ukiwa nakuja huku juu. Nafikiri kama ingekuwa zoezi endelevu la zimamoto wamewahi au ingekuwa kuna vifaa vya kutosha, moto usingekuwa umefikia hali hii.
Ndio. Geukia hivi.
Kutokana na gari ambayo inaingia sasa hivi ikiwa na maji, ndio kama unavyoshuhudia hapo ikiwa ina wanazima, ila kuna gari mbili zishazima moto, lakini moto ulikuwa ni mkubwa ukazidi. Hiyo ni hayo tu.
Bana, poleni sana.
Tunashukuru.
Haya bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, huyo ni miongoni mwa mashuhuda ambao ameweza kuzungumza kile ambacho yeye ameweza kukishuhudia na kile ambacho anakifahamu ambacho kinaendelea ama kimetokea hapa soko kuu la Kawe likiwa linateketea kwa moto majira ya kuanzia saa 6 mpaka saa 7 hivi sasa, na jitihada ambazo zinaendelea ni za zimamoto kuhakikisha wanapunguza kadhia hiyo, kwa sababu eneo kubwa tayari limeshateketea, lakini wanajaribu kupunguza baadhi ya maeneo ambayo yameendelea kusalia ama yana uwezekano ya kuzimwa, na kule mbele kama ambavyo unaweza kuona wanazima moto huo. Endelea kukumbatia Cawabe Media kwa habari zote ambazo tutakuwa tunakujuza hiki ambacho kinaendelea soko kuu maeneo ya Kawe. Moto umeona umekimbilia kule. Mwanangu hapo. Mchezo.
Na pale bado panaungua.
Unarekodi?
Eh.
Yes, hicho ambacho unaona pia ni baadhi ya bidhaa ambazo zimefanikiwa kuokolewa na baadhi ya watu ama wafanyabiashara ambao walikuwa wanajishughulisha na shughuli zao ndogo ndogo katika soko hili la Kawe ambalo linateketea kwa moto hivi sasa, na moto wa kuzima huku unahamia upande wa pili, na kutokana huu moto ni mkubwa sana, jitihada za zimamoto zinaendelea, lakini unakuwa unasumbua, ukizima upande wa kulia unahamia kushoto. Baadhi ya watu wamefanikiwa kuokoa mali zao, japo sio zote, lakini angalau wengine wamezipata, lakini eneo la katikati moto umeteketeza bidhaa zote, na hizi ni baadhi ya watu ambazo wameweza kuzipata bidhaa hizo, kama ambavyo unaweza kuona vijana ambao walikuwa wanapambana wamepata kadhia hiyo. Hii sikwambie mtu chombo ikitokee, hii isikilizie tu kwa watu, inauma kwelikweli. Mimi mwenyewe nikitazama jinsi ambavyo mali zinateketea, nikiuliza baadhi ya watu, ni pesa nyingi ambazo wameweza kuzipoteza katika eneo hili. Jinsi ambavyo unaona kile kinaendelea, huyo akiwa ameokoa friji lake anapeleka nyumbani, amefanikiwa kuokoa friji katika eneo la soko ambapo moto unateketeza baadhi ya bidhaa, jinsi ambavyo umeweza kuona mtazamaji wa Cawabe Media. Tuko hapa maeneo ya Kawe kujuza update zote ambazo zinaendelea hivi sasa ya soko kuu la Kawe baada ya kuungua kama ambavyo unaona ni usiku, lakini watu wamejaa mpaka kwa unaona kila mmoja akiwa ameshikwa na bumbuazi, kila mmoja akiwa amepigwa na butwaa, haelewi aseme nini, haelewi afanye nini. Hususan kwa wale ambao wana bidhaa zao nyingi ambazo zinaendelea kuteketea maeneo yao. Wao ambao wamefanikiwa kuokoa, basi tuseme inshallah wanamshukuru Mungu, lakini si katika hizo ambazo ni zote ambazo wamefanikiwa kuokoa, lakini baadhi yao wameweza kufanikiwa na wengine hawa wamefanikiwa kutoa friji kama ambavyo pia unaweza ukaona, sijua kama kameraman anaweza akakupatia vizuri, wameweza kuokoa friji lao kama ambavyo.